Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Angalia PTV Tanzania. Enjoy.
Kwa nini umeamua kujitokeza na kuweka wazi kabisa kwamba unatafuta mume wa ndoa?
Kwa sababu muda ulikuwa ushafika, natakiwa nipate mume. Kwa hiyo na mimi nikaona sehemu sahihi ya kusema nataka mume ni huku ambako nikishapata mume pia kila kitu kitakuwa vizuri ya. Yes.
Ndugu zako wanasemaje baada ya kusikia kauli hizi kwamba unatafuta mwanaume ama mume wa kukuoa?
Hamna shida, kwa sababu nilianza kuwaambia wao wanitafutie mume, wao wakaniambia mimi maisha haya hapana, sio ya kutafutiana mume. Kwa hiyo mimi nikaona hapa na mimi nakuja kuongelea huku sasa. Ikabidi niingie mtandaoni niwaambie kabisa, jamani, jimbo liko wazi, vigezo na masharti tu vizingatiwe, lakini jimbo liko wazi kabisa. Ya, sitaki mchumba, sitaki boyfriend, sitaki hawara. Nataka mume halisi. Wanasemaga bata ukimchunguza huwezi kumla. Na tunaambiwa kwenye ndoa mambo ni magumu, na ndio maana watu wanapewa kwanza vyeti alafu waende wakapambane ndani huko. Vijana nawaogopa, yani naogopa, mimi sipendi kuumizwa, sipendi kuulizwa. Napenda mtu ambaye yuko busy na maisha na mimi niko busy na maisha. Yaani kuhusu kusalitiana, kuleteana ukimwi nyumbani iwe kidogo sana, lakini vijana wanatesa, wanatesa kwa mengi. Kwanza sometimes wavivu wa kufanya kazi, pili pia wanakuwa hawajatulia, tatu wasumbufu, yani wivu sio kuwa na sababu. Nikishakuwa na zee langu haliwezi kunionea wivu. Nikishamwambia mi wake, ataamini mi wake. Nataka mume ambaye anapambana kushoto, mimi napambana kulia. Akienda magharibi mimi naamkia kushoto. Yaani nataka mume ambaye tunajenga. Mimi natafuta huku, yeye anatafuta huku. Sitaki mume ambaye yeye atakuja kunitegemea mimi wala mimi nitaenda kumtegemea yeye. Hapana, yes.
Kwa hiyo unataka mume ambaye ana kazi na wewe una kazi.
Lakini hilo ni majaliwa ya Mungu. Ikiwa hana kazi basi kama mimi nimejaliwa hata nitamsaidia hata mtaji. Ili mradi tu yeye awe na kazi. Nataka mtu mzima lakini ambaye tayari ana kazi zake. Sio mtu mzima ambaye nitamwezesha mimi.
Wewe unataka mume ambaye ana kazi yake kabisa?
Ana kazi yake. Na ndio maana nikataja umri mkubwa kwa sababu nataka mume ni deke. Mume nikisema hiki napewa, nikisema hiki napewa. Sio mume naumwa natakiwa nikatibiwe matibabu laki mpaka tuchangishe ndugu, mimi hivyo sitaki.
Hutaki kengele igongwe.
Sitaki kengele igongwe kabisa. Mimi nataka mume ambaye mke wangu anaumwa, inatakiwa asiishi ngapi hospitali, fasta kaingia, kalipa, natibiwa. Yeye anaumwa fasta, so nauguza mtu kidonda mpaka kinaoza, nyie mnasubiria wanafamilia wachange. Hapana.
Matokeo yakoje kwa upande wako? Kwa sababu kujitokeza na kuweka wazi kwamba unahitaji mume ni jambo ambalo kidogo linakuwa na kigugumizi kwa sababu wewe ni mwanamke.
Matokeo yanakuwa magumu kidogo kwa sababu vigezo ambavyo mimi nimetaka na mume ambaye nimemtaka inakuwa ngumu kidogo. Wanajitokeza wale ambao sio tunaotaka. Yaani nilikuwa nataka mume kwanza awe Muislamu cha kwanza, na pia nilikuwa nataka awe na miaka kuanzia 30 kwenda juu, lakini kwa sasa hivi naona kabisa bora awe 50 kwenda juu. Yaani chini ya 50 sitaki. Yeah.
Wewe una umri gani?
Mimi na miaka 23.
23.
Ndio. Lakini hata akitokea wa 60, 70, 80, hata wa 100, hata akija mtu ana miaka 100 anataka mke, mimi nipo. Kwa sababu mimi nachotaka ni ndoa. Mimi sitaki kuringia kufanya nini, mimi nachotaka ndoa. Na nataka ndoa ya mtu ambaye anajitambua, amepitia mengi. Kwa ndio maana nikataka vizee kuanzia miaka 50 kwenda juu. Yaani hata kama una babu yako ya miaka 70, 100 ngapi, 80, nipe tu, hamna shida. Nitamudu na ndio nitakaye mudu vizuri kuliko vijana. Vijana nawaogopa sana. Nataka watu wazima kwa sababu nataka tuendeleze maisha. Yaani sitaki tuanze maisha, nataka tuendeleze. Yeah.
Bwana mtazamaji, kama mnavyoona tupo na dada yetu hapa anatafuta mume wa kumuoa na kuna vitu vingi sana ambavyo anavizungumza hapa kwenye microphone za PTV Tanzania. Je, ulishawahi kuwa kwenye mahusiano hadi sasa au bado uko single?
Bado niko single na niko single na niko single mpaka nitakapopata mume halisi.
Mabinti wengi mnatafuta kiki. Wewe unaonaje, ni kwamba unatafuta kiki ama inakuwaje? Imekaaje?
Mi binafsi sina shida na kiki kwa sababu siimbi, siigizi, mi sio msanii. Mi ni mfanyabiashara jamani. Mi niko dukani, nauza viatu, nauza mamitandio na kadhalika. Kwa hiyo siwezi kutafuta kiki. Mi kiki haitonisaidia kitu. Maana hata nikitaka kiki nitaipata kiki na sina cha kuipostia. Kwa hiyo mi ni mfanyabiashara, sio msanii. Sitaki kiki, naongea serious.
Labda kwa siku wanakujia wangapi? Hebu tuweke wazi. Kwa siku wanakujia wangapi?
Hawaji kabisa. Hawaji kabisa. Kwa sababu na mimi pia nimekuwa na hasira, siingii huko kuangalia kwamba wamekuja, kwa sababu nafika nakuta vijana tu.
Labda ukiangalia kwa haraka haraka, unataka mume wa Dar es Salaam ama unataka mume wa mkoani?
Nataka mume wa nje ya nchi. Yes. Yaani nataka mume wa nje ya nchi kabisa.
Mzungu. Unataka mzungu?
Vyovyote, hata kwa mzungu, muhindi, mwarabu, lakini pia hata akawa wa Tanzania lakini wa kijijini. Nataka nikalime. Ya, nataka nikalime, nimkute mtu ana mji wake, mimi kama mama mwenye mji, nimeshika jembe shambani.
Lakini ukiangalia kitendo cha kujitokeza na kuzungumza haya mambo, huoni kwamba unajidhalilisha hivi?
Hapana jamani, sijidhalilishi kwa sababu mimi nataka mume. Sijasema nataka hawara. Ningekuwa nataka hawara ningekuwa nimejidhalilisha. Lakini mume ni jambo la heri unajua. Nataka mume Muislamu kwa sababu najua nikipenda nishapenda. Na nataka ni mume. Kwa hiyo mume lazima awe na ridhaa pande mbili, kwa wazazi wake na kwa wazazi wangu. Lakini pia sio mbaya hata akitokea Mkristo ambaye anaweza kuslimu, hamna, anamkaribisha. Yaani anakaribishwa, lakini katika kuslimu kwake iwe familia yake imeridhia asilimia zote. Sio unapata mume familia yake ishakususia. Sipendi pia hivyo.
Unataka mume tegemezi? Unawaambia nini wale wadada ambao wanaona aibu kuweka wazi kumhitaji mwanaume?
Mume mtafute popote. Mume unayemtafuta ni wako kwa kwenda kuishi naye wewe. Kwa hiyo ukiona aibu ukasubiri utafutiwe itakuwa mtihani. Mume unatakiwa umpende wewe, uchague wewe hivyo vigezo ili ukifika ndani mkishindwana huko ujue kabisa kwamba ulikosea mwenyewe. Yes.
Labda kwenye mitandao watakupataje? Instagram, Facebook?
Instagram natumia jina Zakiemu Mshihiri, Facebook pia Zakiemu Mshihiri, TikTok Zakiemu Mshihiri, YouTube pia jina ni Zakiemu Mshihiri. Jamani, msisahau kusubscribe YouTube yangu. Niombe na waomba sana msubscribe. Asanteni.
Alikiba ana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King
hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Angalia PTV Tanzania. Enjoy.